Kesho tuko na mkutano ya wanamatatu wote wa Meru, tukae chini tujadiliane, tuone tutatoka 800 tuende bei gani. Mkiangalia sisi wenye matatu tukipandisha bei tutakuwa tumerecover ile pesa ambayo tumekosa, lakini mwananchi wa kawaida atakuwa amerecover kutoka kwa nini? Si anafinyilika tu. Mwananchi wa kawaida amefinywa na COVID, ndio yule yule kwa hospitali hapati dawa, ndio ile hapati hata chakula, ndio huyu mafuta itamfinya na itamuaffect kwa sekta yote. Hata mkate utapanda, kila kitu, sukari, nini, hakuna kitu haitaafektiwa na bei ya mafuta.
Kile inanishangaza, president wetu mwenyewe ndiye alitangaza njaa, ametangaza njaa, COVID iko, gharama naye ya maisha imekuwa juu. Hii maneno matatu magumu hivi mwananchi wa kawaida atayatatua namna gani? Kusema kweli, serikali inatufinyilia na inafinya mtu wa chini kabisa. Mi kitu ile ningeomba maandamano ifanywe kutoka kwa wale wamama wanalima mashamba mpaka kwa mtu ule anaenda na matatu mpaka kwa kila mtu. Hii Kenya yetu juu hii maisha yetu imekuwa ngumu sana, ngumu sana.
Tafadhali serikali, tunalia huku, tunakufa huku, hata watoto wetu wako nyumbani kwa kufukuzwa kwa fee. Tunataka mtusaidie juu hata fare hatuoni, tunalipwa fare mingi na tulikuwa tunajua ati fare ni kama kawaida tunalipanga 50, lakini saa hii kulingana na mafuta vyenye imepanda hatuoni fare.
Mchipi kitu kama hiyo.